Sasa na nikichungulia baadaye, ni SACCOS ambayo ni tishio kwa SACCOS nyingine. Ukiangalia umri ambao mmeanza na mlipo na mnakoelekea na mipango yenu ilivyo, naamini mtafika hatua kubwa sana. Lakini pia niwatoe hofu hapa katikati, mrajisi alitoa kusudio la kufuta baadhi ya vyama. MySACCOS mlitumbukia kwa bahati mbaya mle, lakini niwatoe wasiwasi kwamba mlitumbukia kwa bahati mbaya, kwa sababu kwa mujibu wa taarifa mlianzia Kinondoni mkahama mkaenda Ilala. Kwa aliyowasilisha kuwafuta sio yule wa Ilala, kwa sababu wa Ilala anawajua. Aliyewasilisha kuwafuta ni wa Kinondoni, ambaye naye huwezi ukamlaumu sana, kwa sababu ana orodha tu ya vyama, lakini kipindi wakati chama kinahama hakuwemo humo ofisini, kaja wakati chama kimeshahama. Kwa hiyo akichukua daftari anaangalia tu, chama hichi sijakiona, hichi sijakiona, hichi sijakiona kwa miaka mitatu, hivi vyama sinzia, amewasilisha taarifa. Sasa hapo nyuma kulikuwa na tabia ya baadhi ya vyama kufanana majina, kwa hiyo kudetect kwa haraka ilikuwa ni ngumu, lakini mkumbuke kwamba lile lilikuwa ni kusudio. Najua mmepata usumbufu, lakini lile lilikuwa ni nini? Kusudio. Na barua tayari ya pingamizi iko mezani kwangu, na mimi nitaiforward kwenda kwa mrajisi kwamba MySACCOS wako alive. Na bahati nzuri naibu mrajisi upande wa usimamizi na udhibiti alikuja na tulimpeleka MySACCOS. Akasema nyie mtaua watu kwa pressure. Akasema mtaua watu kwa pressure. Tukamwambia mkuu, ni bahati mbaya iliyotokea kwa wenzetu wa Kinondoni, kwa maana yule afisa pale mgeni, kwa hiyo alistiki kwenye daftari tu SACCOS ambazo hajaziona, akimention na MySACCOS. Kumbe MySACCOS walishafanya utaratibu wa kuhama na barua zipo. Kwa hiyo baadaye vile vielelezo vyote vimetafutwa, mko timamu na hilo halitawakumba. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimalizie kwa kuwatakia kila laheri kwenye chama chenu. Pia niutakie mema uongozi wenu ambao naona leo hamkusita kuwasifia hapa, waendelee kuwa hivyo, wasiwe wale wenye kusifiwa alafu baadaye wakabweteka, bali mzidi kuwa. Hii sifa mlizopewa leo ndio chachu ya nyie kuendelea kufanya mambo mazuri ambayo yatawapendeza wanachama. Asanteni sana, nawatakia jioni njema.